Hujambo mtazamaji wa Kisima cha Uzima TV, karibu kwenye taarifa ya habari inayosoma kwako nami Ana Gerard. Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar ina fursa kubwa ya kunufaika zaidi na zao la mwani kwa kuongeza uzalishaji na thamani ya zao hilo, hatua itakayosaidia wakulima kupata bei nzuri na kuongeza kipato. Dr. Mwinyi amesema hayo leo wakati akizindua tamasha la Kizimkazi, akieleza pia kuwa mkoa wa Kusini Unguja unaendelea kupiga hatua za maendeleo hususan katika ujenzi wa hoteli za kitalii unaochangia kukuza sekta ya utalii na uchumi wa Zanzibar.
Kwa upande wa zao la mwani, tunayo fursa kubwa ya kunufaika na zao hilo kwa kuzalisha mwani unaohitajika zaidi katika masoko ya dunia pamoja na kuongezea thamani ili wananchi wapate bei nzuri tofauti na ilivyo sasa.
Mtwara. Wananchi wa mkoa wa Mtwara wameshukuru serikali kwa ujenzi wa shule za msingi na sekondari pamoja na wodi za wazazi, wakisema miradi hiyo imesaidia kupunguza changamoto za upatikanaji wa huduma za elimu na za afya. Shukrani hizo zimetolewa mbele ya Waziri wa Viwanda na Biashara Judith Kapinga wakati wa ziara yake ya kikazi ya siku 3 mkoani humo yenye lengo la kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Watoto wetu kwa kweli walikuwa kwenye mazingira magumu kama unavyoyaona. Watoto wetu walikuwa wanasoma yani kwenye mazingira magumu ambayo hayafanani na kusoma watoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunasema mama asiache moyo huo, aendelee kutulea. Hali ya kumwandaa mtoto kwangu itakuwa.
Na sasa tuangazie habari za kimataifa. Kenya. Aliyekuwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua amekosoa serikali ya Rais William Ruto akidai kuwa imeshindwa kutekeleza baadhi ya ahadi ilizowapa Wakenya, hali ambayo imesema imeongeza malalamiko miongoni mwa wananchi. Gachagua pia ameishutumu serikali kwa kile alichodai kuwa ni ufisadi, matumizi mabaya ya rasilimali za umma na ukosefu wa uwajibikaji, akisema changamoto hizo zimeathiri maisha ya wananchi na kutoa wito wa mabadiliko katika uongozi. Colombia. Tetemeko kubwa la ardhi lenye ukubwa wa 7.4 limekumba magharibi mwa Colombia likisababisha vifo vya watu 181 huku mamia wengine wakijeruhiwa na maelfu wakikosa makazi. Rais wa Colombia Abelardo ametangaza hali ya dharura wakati wa shughuli za uokoaji zikiendelea kutafuta watu walionaswa kwenye vifusi. Tetemeko hilo lilitokea Jumatatu asubuhi na kuathiri maeneo mbalimbali yakiwemo ya Cali na Pereira. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Ndio kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa hapa Kisima cha Uzima TV, na mimi ni Anastasia Gerard.